Kwa hiyo liliponifika sikuwa na jinsi, wanasema wenyewe inyeshe liwake jua, lakini nifike Tandala, na nashukuru alhamdulillah nimefika. Lakini kama maelezo yaliyotangulia kuelezwa yalitosha sana, lakini kawaida ya watu wakubwa wanapoondoka huwa wanatuachia kazi. Kazi hii, msiba huu, kama ungalikuwa kama wangu mimi, mshazika hii, kwa sababu mna shughuli zenu mnataka mkafanya. Lakini mtu mkubwa kama huyu anaacha kazi kwa watu, haiwezekani tu mkimbilie kuzika, kuna kazi za kufanywa. Moja ya kazi wao wanarudi kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema, alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu mwerevu, mtu mwenye akili timamu ni yule ambaye mwenye kuishusha nafsi yake, mwenye kuikurubisha nafsi yake, alafu akafanya jambo litakalomfaa baada ya kufa. Mzee wetu amelifanya hilo kuonyesha yeye kwetu sisi ndo kaiasu wetu, ndiyo muelevu wetu. Kwa nini amefanya hivyo? Shekhe amemaliza, lisanul hali afsahu min al-lisan al-maqali. Huu watu kuwepo kwetu kumetosheleza kazi mzee ameifanya. Lakini vile vile kinachotufanya tusikimbilie kuzika, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikushaeleza kuwa huu mauti huu kafa bil mauti waidha. Kuna maswali lazima tuwe tunajiuliza Waislamu. Inatosha umauti kuwa wao kwa aliyekufa, kwa sisi tuliyebaki. Atiyo alkaisi man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, kwa aliyekufa au kwa sisi tuliyobaki? Kwa sisi tuliobaki. Sasa yanakuwaje mawaidha? Lakini inakuwaje alkaisu? Ndiyo watu wanakaa, watu wakubwa wakiondoka wanakaa wakafafanua hayo ili sisi tunufaike naye huyu mtu. Maana yake leo mzee wetu yuko ndani ya sanda, bado tunanufaika naye yeye. Kwa nini? Mashekhe hawa wanasimama, wanakuja kutueleza baadhi ya mambo, wanatukumbusha baadhi ya mambo. Waadhi huu tunaambiwa yanatosha mauti kuwa ni wadhi kwa kuangalia jeneza, inatosha mauti kuwa ni wadhi kwa kuangalia kabri, inatosha kuwa mauti ni wadhi kwa kuwa ndo tumekusanyika pamoja. Yapo mambo yanatakiwa kila mmoja atafakari, ili upate mawaidha utafakari wewe. Sasa leo mtihani mkubwa uliokuwepo, ima kwa vifo kuwa vingi, ima kwa watu kuchukulia poa mambo, hatutafakari umauti. Na ukitaka kujua hatutafakari umauti, ni nyamaze kimya kidogo, afu usikilize. Hatutafakari umauti, lakini umauti ni jambo la kutafakari. Nini unatafakari? Lima baada almauti unalo, ikitokea unakufa sasa, unalo lima baada almauti kama mzee wetu alivyotuachia. Lakini kama wewe kweli unatafakari umauti kuwa ni wazi, nini umewaidhika katika kifo hiki? Mimi nitataja mawili alafu nikae. Nimewaidhika na msiba wa mzee wetu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, mzee wetu ameweza kuelewa Qur'ani ilivyo na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaondoka ulimwenguni akaacha jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelitaka aliache, ameacha athari. Wewe unayo athari utakayotuachia ukiondoka sasa? Lakini jambo la pili, mzee wetu kwa uelewa mzuri wa dini yake akajua ili dini ikamilike ina nguzo tatu, ina alislam, Ina al-iman na ina al-ihsan, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka huwa tariqa. Akawa muridi wa sawa sawa kwenye tariqa, akakamilisha nguzo tatu ambazo dini inakamilika. Uislamu wake anao, imani yake anayo, khaufu min aljalili anayo. Ameondoka ulimwenguni akiwa na mambo matatu kamili. Je, wewe alkaisu unayo? Kama unayo hayo umeyafikiria? Lakini je, wewe kafaa bil mauti waidha, umewaidhika na hilo? Kwa hiyo haya mzee wetu ameyafanyia kazi. Lakini jambo la pili, mzee wetu kuonyesha kuwa ameyaelewa mambo vizuri, ameacha athari ambayo ndiyo leo imetuvuta sisi kufika hapa. Mimi sio rika langu mzee, na wala siwezi kueleza tarehe yake mzee. Ametuachia watoto aliowalea vizuri, ambao leo wamenitoa mimi Kilwa nimefika hapa. Maana yake mzee amefaulu kwenye kulea. Wewe mzee, wewe umefaulu. Kafa bilmauti waidha, umefaulu kipengele hicho. Mfano unaondoka sasa hivi kwa watoto uliokuwa nao, yupo mtu atavunja kazi huko akukimbilie kumkimbilia mtoto wako namna ulivyomlea. Hayo ni machache kwenye mengi ambayo mzee wetu ameyafanyia kazi, amefaulu kwenye hilo. Leo sadakati jaria ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alieleza, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jaria, ilmu intafa'u bihi au waladin salih yad'u lahu. Mzee hajakamilisha. Mzee wangu hapa ameeleza huu msikiti tangu 90 mdogo mpaka leo na kaacha msingi, sadaqatin jaria. Ilmu yeye mwenyewe alikuwa anafundisha ilmu, ndiyo athari hii tunayoiona. Lakini waladin salih yad'u lahu, amewaacha hawana idadi. Je, mimi na wewe tukiondoka sasa hivi tunayo hayo tumeacha? Kama hatujaacha, waadhi huu ndio wanatufanya sisi wazee hawa wakiondoka hatukimbilii kuwazika, ili tuhakikishe kazi yao mpaka dakika ya mwisho inafanya. Nayo ni kuwakumbusha wote tuliohudhuria hapa, tumehudhuria katika kifo ambacho ni mawaidha kwetu, kifo ambacho kila mmoja atoke hapa awe anatafakari. Mzee ameondoka, lakini je, kwa namna nilivyoona, namna ya watu waliohudhuria, mimi kama mimi nimefikia nusu yake? Kama sijafikia, muda mchache uliobaki, jitengenezee akhira yako, jirudishe kwa Mola wako, fanya jitihada kwa ajili ya akhira yako. Leo mzee wetu huyu tutamchukua hapa, tutampeleka makabrini. Sisi ndugu zake wote tutafika pale, watoto wake wote tutafika pale, hakuna atakayekuwa tayari kulala naye pale, atabaki peke yake, faridan wahidan ahata bihi shuhubul ittirabi, peke yake amezungukwa na namna ya mambo mageni. Lakini sisi juu ya mapenzi yetu tumekuja na migari yetu hapo tele, tukishamaliza tutapanda gari, tutaondoka wote, tutamwacha pale mzee wetu na matendo yake tu, amebaki nayo pale, ndiyo atauzungumza nayo, ndiyo atakuwa nayo. Je, wewe ukiondoka sasa unayo? Huo ndio wadhi unaozungumzwa kwenye msiba, na hiyo ndo alkaisu, kuwa wewe ni mwelevu, wewe ni intelligent mwenyewe unajiita, una akili, umeitengeneza akhira. Wewe profesa, wewe dokta, wewe mwalimu, wewe daktari, wewe si dereva, wewe bodaboda, umeitengeneza akhira? Kama hujaitengeneza, msiba huu iwe sababu ya kuwaidhika. Rudi kwa Mola wako, itengeneze akhira yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa mzee wetu huyu kwa maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwanza, Jeneza litakaloswaliwa na watu 40 na zaidi, ndani yake kuna walii. Maana yake jeneza hilo litakuwa ni kabuli swala hiyo. Sisi tutakuwa zaidi ya 40, maana yake mzee wetu tuna hakika anaenda pazuri. Lakini jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema anasamehewa maiti thawabu za kwanza idadi ya watu wanaofuata jeneza lake, na ndio maana tunatangaza majeneza, waje watu, ile idadi ya watu tunaofuata jeneza inakwenda thawabu kwa mzee wetu. Kwa wingi huu tuna uhakika mzee wetu anaenda sehemu ambayo yenye muunisa. Lakini vile vile sisi sote tuliokusanyika hapa, kila mmoja amekuja kwa mapenzi na kwa gharama mbalimbali kulifata jambo hili la kheri, hatorudi bure. Lakini sababu ni nani? Mzee wetu huyu. Thawabu hizi zitakwenda kwake. Hali kadhalika sisi ahlu tariqa zitafanywa dhikri au zimefanywa dhikri mbalimbali na zitaendelea kufanywa dhikri mbalimbali, thawabu hizo zitakwenda kwake. Hali kadhalika sisi tunawaambia ndugu ambao mliofiwa na msiba huu, wala msihuzunike. Aljazatu inda almusiba musibatul ukhra. Ukifadhaika wakati unapata msiba huo, msiba wa pili, tubaki na huu mmoja wa mzee wetu. Lakini tuna hakika, tunakuhakikishieni kwa haya aliyafanya mzee wetu, namna alivyokuacheni mzee wetu, wala msifadhaike. Kikubwa ni kushikamana, kikubwa kumwombea dua mzee wetu, lakini kikubwa kuyadumisha yote ambayo ameacha. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie mzee wetu kabri yake raudha min riyadhil janna, na atujalie sisi sote tuliohudhuria hapa, Mwenyezi Mungu atulipe thawabu zile qiratani, kila mmoja apate qirati hizo asizikose, lakini vile vile kila mmoja kwa safari yake, Mwenyezi Mungu kwa baraka ya msiba wa mzee wetu huyu amrejeshe kila mtu nyumbani kwake kukiwa salama na kile alichokitoa apate badali. Lakini na ndugu zetu tunakuombeeni sana sana sana, Mungu awape subra. Subra yenu ni thawabu, subra yenu ni kheri, lakini subra yenu ni furaha ya mzee wetu. Kwa haya machache, alafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.